Tuje tuzungumze, lakini jambo kubwa, mwenyekiti wangu wa kijiji, nataka nikwambie, nilipokwenda kuomba ardhi hizo zigawiwe, Rais Magufuli aliniambia ardhi hizo nakugaia wewe mbunge. Hizi ardhi hizi sio za mkuu wa wilaya, nakwambia hapa mbele yake. Aliniambia kwamba nakugaia wewe mbunge. Sasa mzee, hiyo 1200 yangu kama umeuza siku hiyo, tukija kesho kutwa hapa bwana, mimi mwananchi tutakufukuza. Sina mchezo. Hizo hati mlizowapa watu, kabla mkuu wa wilaya hajamtuma kamanda wa polisi aje kuwachukua, hizo hati zote nataka zisomwe hapo waliopewa hati, na waje hapo waeleze ardhi hizo wamezichukuaje. Ardhi zile tulivyoenda kuziomba, ndugu zangu, tumeziomba kwa ajili ya kutatua kero zetu hizi za migogoro isiyokwisha. Sasa leo hii ardhi ile mmeshagawa. Hivi kwa nini watu wasipigwe hapa waje nyuma mkuu wa wilaya aje kulialia hapa? Maana ardhi zile ambazo tumesema kwamba maana nyinyi wenyewe ndio mlilia. Na nyinyi wenyewe ndio mlosema. Maana mambo haya sio mimi nilaibuka nayo. Nyinyi wananchi ndio mlisema bwana, hiyo ranchi ya nako ikatwe. Tena mpaka mkuu wa wilaya alalamika kwamba kuna baadhi ya viongozi, nishukuru kwamba huyu ndugu wetu wa Ruvu hapa ni mpya, lakini walalamika kwamba baadhi ya viongozi wa Ruvu wanahifadhi watu humo ndani. Uongo kweli ndugu zangu? Walalamika wananchi hawa. Sasa leo hii jamani, tumepata ardhi. Baada ya kufanya ardhi ile tufae, ninyi mnaenda kuuza. Alafu kesho mbunge alalamikiwe tena hapa. Kitonga. Habari jamani.